Mtu mmoja akasema nawapenda sana, naomba Mungu siku moja niwaone. Usifuatilie mambo ya Mange Kimambi, uko mazuri na unene wako. I am more ni complete. Bana, mimi sijui hiyo lugha, lakini kaendelea kusema kwamba Mondi ni wako dada, napenda kumuona pamoja mama lao na baba lao. Afa kwa amemaliza na emoji za love. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Kila Platinum zikasema nilikuwa nashangaa mbona uposti au hawajakupa VPN. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Jacqueline Kanini kasema when Zari is happy Diamond is happy, afa akawa ametag Beautiful Family. Mtu mwingine kasema Lizali litamu kama ice cream ya pink. Mwingine kasema fanya urudiane na Dai mleo watoto wenu. Alafu Queen Zari Minyota kasema go baby girl. Alafu Malia Moloka Electronic kasema watu wenye nyota zenu za mvuto mpaka raha, afa akawa amamaliza na emoji za fire. Alafu Zailelisa kasema hii picha inatu affect, afa akawa amemaliza na emoji za kucheka. Lakini Salwa Hamud kasema did you mean parents? Alafu mtu mzima ambaye anafahamika kama Platinum Jackson 772 alafu akawa amecomment kwa kuweka emoji ya Simba machozi, alafu akawa ameweka emoji za fire. Alafu mtu mwingine kasema happiness for the kids, akawa ameweka emoji za kukubali. Karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hizo hapo ni comment ambazo zimeweza kudondoka katika posti ya mwisho ya mwanadada Zari the Boss Lady ambayo ameweza kuiposti. In case you don't know, nataka kusogeza na story nzima mwishoni mwa video hii, usisahau kundondoshea maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, kushare pamoja na kusubscribe utakuwa kati ya watu ambao mmetisha kinoma noma. In case you don't know, mapema Novemba mwaka huu 2020 Zari the Boss Lady ameweza kurejea vizuri nchini Tanzania kuwarejesha watoto wa Diamond Platnumz the King sio Zee Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Ameweza kuwarejesha watoto wenyewe ambao ni mnyama mkali Nilan, Prince Nillan pamoja na Tiffah Dangote, mtoto maarufu kuliko wote Afrika. In case you don't know, utaenda ugugo hiyo uweze kupata kwamba Tiffah ndo mtoto maarufu na ndo mtoto ambaye ana followers wengi kuliko wote barani Afrika. Inabidi ufahamu from today onwards. Lakini kikubwa ambacho nataka nikusogeze nacho ni baada ya Zari the Boss Lady kuwa amepost picha hiyo ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwepo Tiffah na Nillan na watoto wengine wawili. Ni siku ambayo walikuwa wakienda kujiburudisha katika uwanja wa Taifa. Baada ya kuwa amepost picha hiyo, comment ndio hizo ambazo zimeruka na nimeweza kusogeza nazo. In case you don't know, this time around Zari pamoja na Diamond Platnumz the King sio Zee Chibudi Chibudenga ni watu ambao wamerudi kupikika katika chungu kimoja. Yani mwanzoni Waswahili wanasema walikuwa wapikika katika chungu kimoja, na kitu ambacho ameweza kukiposti Zari ni kuweza kuhakikishia Watanzania kwamba ameweza kurudiana na Diamond na wameweza kuungana upya kwa ajili ya kuweza kulea watoto wao ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Ni kitu ambacho amekiandika Zari the Boss Lady baada ya kuwa ameposti picha hiyo, amesindikiza na caption ambayo inasomeka Parents cooperating, afu akawa ametag family reunion, maana yake kwamba familia imerudi upya, ameweza kuungana na sasa hivi kuna ushirikiano wa kutosha kabisa kati ya mwanadada Zari the Boss Lady, wengi wakipenda kumuita Bitu Kinao, lakini na Diamond Platnumz the King sio Zee Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Mwanzoni watu waliweza kwenda mbali na kusema kwamba Zari pamoja na Diamond Platnumz hawawezi kufika mbali kutokana kwamba wameweza kuzidiana umri sana, yani kwamba Zari umri wake kidogo umeweza kutangulia mbele na Diamond umri wake bado ni mdogo. Lakini kikubwa ambacho nataka nikusanue nacho ni kwamba age difference ya umri wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, age difference yao sio miaka mingi sana, ni miaka 9 tu. Zari amemzidi Diamond Platnumz miaka 9. Kutokana na kwamba mwanadada Zari the Boss Lady mpaka this time around mida ambayo naongea ni kwamba umri wake umesoma mpaka miaka 40. Yani in case you don't know, mtu mzima Zari the Boss Lady ameweza kuzaliwa miaka 40 iliyopita. Je, unataka ufahamu kwamba Zari alizaliwa tarehe ngapi, ana umri gani na alizaliwa sehemu gani na majina ambayo aliweza kupatiwa na wazazi, anaitwa nani, na kusogeza nazo this time around. In Case you don't know, Zari the Boss Lady alizaliwa Septemba 23 mwaka 1980 na mpaka this time around umri wake unasoma miaka 40. Of course anataka kuaga ujana na kuweza kuingia katika uzee, lakini si kitu kibaya pia. In case you don't know, Zari the Boss Lady, majina ambayo aliweza kupatiwa na wazazi wake anafahamika kama Zarina Hassani. Wazazi wake Zari, mama yake anafahamika kama Nasula Hassan na baba yake mzazi anafahamika kama baba yake anafahamika kama Nasule Hassan na mama yake anafahamika kama Halima Hassani. Na Zari, watu ambao wamezaliwa nao tumbo moja ni ndugu zake wanne, mmoja akiwa anafahamika kama Zulea Hassan na mwingine anafahamika kama Hasha Hassan na mwingine anafahamika kama Abdul Karim Hassan na mwingine anafahamika kama Zala Hassan. Lakini hivyo hivyo tayari aliwahi kuolewa na mfanyabiashara mkubwa kutokea nchini Uganda ambaye anafahamika kama Ivan Semwanga, ambaye this time around hatuko naye tena. Mola aweze kuilaza mahali pema roho ya marehemu Ivan Semwanga ambaye alikuwa ni mme wa kwanza wa mtu mzima Zari the Boss Lady, wengi wamfahamu kama Bitu Kinao. Lakini hivyo hivyo Diamond Platnumz, najua unataka kufahamu kwamba licha ya kwamba anasemekana ni mdogo kwa Zari, najua unataka kufahamu kwamba amezaliwa mwaka gani. E bana, mtu mzima Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale alizaliwa siku ya Jumatano Oktoba 2 mwaka 1989. Sasa hivi umri wake Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibude unasoma miaka 31 na alizaliwa maeneo ya Tandale jijini Dar es Salaam, ambapo majina ambayo alipatiwa na mzazi wake ambaye anafahamika kama Abdul Juma, alipatiwa jina la Nasibu Abdul Juma Isaac, ambapo lakini kwa jina ambalo anatafutia ugali ambalo tunamfahamu nalo ni Diamond Platnumz. In case you don't know, Diamond Platnumz kwenye kipindi cha muziki wake toka anze muziki mwaka 2009 mpaka mwaka 2020, this time around amefanikiwa kutoa nyimbo tofauti tofauti, lakini vivyo hivyo amefanikiwa kutoa tuzo tofauti tofauti ikiwemo MTV Europe Music Award na nyinginezo nyingi tofauti tofauti. Watoto wa Diamond Platnumz pamoja na Latifa Dangote, Naseeb Junior, Prince Nillan na Dylan Abdul Nasib, na ndugu zake Diamond Platnumz ambao inabidi ufahamiane nao ni Esma Platnumz, Romeo Abdul ambao wengi tunamfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali, anafahamika kama Romy Jons, lakini vivyo hivyo na Queen Darleen. Vitu vingine ambavyo inabidi ufahamiane na Diamond Platnumz ni baba ambaye amejenga this time around, anamiliki nyumba tofauti tofauti ndani na nje ya mipaka ya Dar es Salaam. Moja ya nyumba zake ambazo ni maarufu sana ni nyumba ambayo inapatikana Madale, lakini vivyo hivyo ni MD, maana MD ni Managing Director wa Wasafi TV, Wasafi FM, lakini hivyo hivyo ni Managing Director wa Zoom Extra. Kwa hiyo Zari ameweza kumzidi umri kidogo tu miaka 9, na hiyo inaonyesha kwamba mapenzi hayajalishi umri, mapenzi hayajalishi cheo chochote, ndio dhati, kutokana kwamba licha kwamba Zari amemzidi umri Diamond Platnumz, lakini mapenzi yameweza kurudi na kuwa moto this time around. Na kumbuka, unakumbuka kabisa kwamba Zari baada ya kuachana na Diamond mwaka 2018 alielekea South Africa, na ambapo baada ya muda kidogo ilisemekana kwamba Zari ameolewa na mwanasiasa mkubwa ambaye kwa jina la kutafutia ugali anafahamika kama King Bae. Na this time around hatujaweza kupata detail kamili kutokea kule South Africa kuhusiana na reaction ya mtu mzima King Bae iko vipi, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Zarina the Boss Lady, wengi wakimfahamu kama Zari Hassan, jina ambalo alipewa na wazazi, this time around yuko vizuri kabisa, ni mmoja kati ya watu ambao wanapikika chungu kimoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz King sio Zee Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, na si mwingine ni Diamond Platnumz. Mimi nategemea na maoni yako, tuweze kundondoshea maoni yako kwenye comment section katika hili, lakini ku like, ku share pamoja na kusubscribe utakuwa kati ya watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Boom shakalaka.